Muhimu sana kwa CRDB Bank Foundation kwa kuwa tutasaini makubaliano na Chuo Kikuu cha Sokoine ambacho kupitia ile programu yake ya entrepreneurship ambayo ni Sokoine University Graduate Entrepreneurship Cooperative, ili kuwawezesha wahitimu wa Chuo cha Kilimo cha Sokoine kufanikisha mafunzo yao ya vitendo nje ya nchi, kama ambavyo Dr. Anna Temu na kakangu Revocatus wameweza kuelezea jinsi walivyoanza na mpaka hapa walipofikia. Na kwa kweli kwa hili naomba makofi ya kipekee kwa Dr. Anna Temu kwa kuweza kuja na wazo hili ambalo na sisi tunaenda kusaidia kwenda kulitekeleza. Kama mnavyofahamu, CRDB Bank Foundation kupitia programu yake ya Imbeju imekuwa mstari wa mbele katika kuwawezesha vijana na wanawake, na sasa hivi hapa tulipo tuko katika programu ambayo tunaangazia kuwawezesha vijana kupitia mafunzo, ushauri na mitaji wezeshi. Uwezeshaji huu umekuwa ukifanyika kupitia programu hii yetu hii kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni njia ambayo ni ya ushindani na ambayo tunaitekeleza kwa kushirikiana na serikali yetu kupitia Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH pamoja na Tume ya TEHAMA ICTC. Waandishi wa habari, mtakumbuka tuliwaita hapa baada ya kutoa lile tangazo la kwanza kwa ajili ya hizi biashara changa za vijana, na kwa kweli tuliweza kupata zaidi ya vijana 709 wenye biashara changa ambazo kati ya hizo 40% zilikuwa zinatoka na sekta ya kilimo. Aidha, pamoja na uwezeshaji wa kupitia hii programu shindani, pia tumekuwa tukifanya uwezeshaji kwa vijana kwa kushirikiana na wabia mbalimbali kama ambavyo leo mnatuona tuko na SUGECO. Na eneo ambalo tunalipa kipaumbele katika uwezeshaji huu ni eneo la kilimo. Nafikiri wote tunafahamu kwamba kilimo kinaajiri asilimia kubwa ya Watanzania kama 79% na kinachangia pato la taifa nafikiri kwa 29%. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni muhimu na ni eneo ambalo vijana wengi wanaliogopa, na tunataka tuwape moyo kwa kuendelea kuwasupport kwamba tunaliona ni eneo muhimu na ni eneo ambalo linaweza likatoa ajira nyingi, na tumeona ajira ambazo zimeanza kutolewa kupitia programu hii. Hivyo basi na sisi kwa kutambua hilo, tunafanya kazi na wenzetu wa SUGECO katika kuwawezesha wanafunzi wanaohitimu SUA, na tutashirikiana nao katika hili. Ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo imeelezwa hapo awali, mkataba wa makubaliano tunaoingia leo na SUGECO ni kwa ajili ya kuwawezesha wahitimu wa Chuo cha Kilimo Sokoine kufanikisha mafunzo ya vitendo nje ya nchi pamoja na kuwapatia elimu ya fedha. Tunaamini kwa kufanya hivi tutaandaa vijana mahiri ambao baada ya kumaliza masomo yao, kama nilivyosema, wao wenyewe wataweza kujiajiri, lakini pia wataweza kuajiri vijana wengine na kuchochea ukuaji wa ajira katika nchi yetu ya Tanzania. CRDB Bank Foundation imetenga kiasi cha euro milioni 24 sawa na shilingi bilioni 67 za Kitanzania kwa ajili ya programu hii zitakazotolewa ndani ya miaka mitatu ya ushirikiano huu na SUGECO. Mwaka huu tunatarajia zaidi ya wahitimu 2500 watapewa mitaji wezeshi kati ya dola 3500 za Kimarekani ambazo ni sawasawa na kama shilingi milioni 8.7 kwa mmoja mpaka dola 4500 ambazo ni sawa na shilingi milioni 11.29. Mpango wa uwezeshaji baada ya mafunzo Pia tayari umeshaandaliwa kwa kushirikiana na wenzetu wa SUGECO na USAID, na mkurugenzi mtendaji Revocatus ameshalielezea hili, na sisi foundation tuko tayari pia katika awamu hiyo kushirikiana na SUGECO kuwawezesha vijana hawa kwa kuwapatia mitaji wezeshi.
Programu hizi tutakazoenda kuzifanya za internship, za kupeleka vijana kwenye mafunzo ya vitendo ndani na nje ya nchi, zikiwemo Israeli, nchi za Ulaya, Denmark, Ujerumani, Netherlands. Lakini pia tumekuwa tukipeleka vijana nchini Marekani, na kwa wastani kwa mwaka jana tu tuliweza kupeleka vijana zaidi ya 500 kwenye nchi hizo zote. Lengo ni kwenda kujifunza kilimo zaidi kwa vitendo, kubadilisha namna ya kufikiri, kuongeza uwezo na uelewa ili waweze kuja na kutekeleza na kubadilisha mfumo wetu wa kilimo unaoendeshwa nchini, lakini kutengeneza wafanyabiashara wapya. Niseme hatua ya benki kupokea program kama hii, na hasa niwashukuru sana CRDB Foundation, inaenda sasa kuwezesha kuwekeza zaidi kwenye maarifa, ujuzi na uzoefu. Sisi tunaamini hii ni hatua muhimu na ni mtaji mkubwa, si tu kwa vijana wa Kitanzania, lakini mtaji mkubwa kwa benki, kwa sababu ili biashara yoyote iweze kufanikiwa ni lazima uwe umewekeza ipasavyo. Kwenye eneo hili la maarifa, mara nyingi vijana wetu wanalipata kupitia kwenye taasisi zetu za elimu, wanapata vyuo vikuu, lakini uzoefu na ujuzi wa kutenda unapatikana kwa kwenda kufanya au kupractice kile ulichokisoma kwenye maarifa uliyoyapata. Na hii ni nafasi ambayo benki inaitumia na sisi tunaitumia kuzalisha vijana wenye uzoefu na ujuzi ambao wataenda kubadilisha uchumi na namna ambavyo tumekuwa tukiendesha shughuli mbalimbali za kibiashara hususan kwenye sekta ya kilimo. Na sisi kusaini makubaliano haya na CRDB Foundation inatusaidia pia kwenye utekelezaji wa miradi yetu mingine, ikiwemo miradi baada ya wao kushiriki mafunzo ya vitendo na kurudi nchini. Lengo letu ni waende wajifunze warudi. Sasa wakirudi lazima watengeneze muunganiko wa kupata fedha za kuendesha miradi watakaenda kuianzisha. Na kupitia makubaliano haya ni fursa kwetu, ni fursa kwa CRDB na kwa vijana wetu kutengeneza nafasi za kuzalisha bidhaa au kuanzisha biashara ambazo sasa zina muunganiko na benki, na hili ndio nalichukua kushukuru sana benki. Tunaye miradi mingi, najua muda ni mdogo, lakini tunaye miradi mingi. Kwa sasa hivi tuna project ambayo inaenda kuwekeza kwa vijana zaidi ya 200 pale Morogoro wanaokwenda kuzalisha mazao ya bustani na mboga mboga, hasa hasa sweet melon, cucumbers ambayo tuna target ku export. Tunategemea vijana hawa watanufaika pia na makubaliano haya, kwa sababu Imbeju ni sehemu ya kuwezesha na kujenga uwezo wa vijana na wanawake, na mradi huu unalenga kusaidia vijana na wanawake. Vijana hawa 200 ni core group, lakini inatarajia vijana hawa kutengeneza ajira za vijana wenzao 1400. Maana yake ni kwamba tunafikia watu zaidi ya 1600. Hii ni project ambayo tunaifanya SUGECO, tutahamia sasa tunashirikiana na Imbeju pamoja na USAID ambao wamesupport sehemu ya mradi huu. Ni eneo ambalo litakuja kuleta transformation kubwa sana kwenye sekta yetu ya kilimo, lakini kwa vijana wetu.